Kiongozi mkuu wa serikali kuu nani? Rais. Kiongozi mkuu wa serikali za mitaa nani? Unampelekaje mtu anaenda kumtukana rais alafu unataka vitu? Inawezekana? Inawezekana? Kina mama mnavaga cheni, eh? Cheni inaunganishwa na vipande, ndiyo. Ehe. Unaweka kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu, mwisho unatengeneza nini? Cheni. Ukiweka kipande ambacho kinaenda kufanya ndivyo sivyo, kuna cheni? Ukienda kwenye serikali za mitaa ukaweka mtu anatukana, unaipata maendeleo? Nikamuuliza rafiki yangu Miraji Mtaturu, gari yake naiona pale na bendera. Miraji, nikipanda hapa nikakutukana, nikiomba lift utanipa? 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 Sasa mmempata cheni na unga. Unga nini? Unga? Ifike kwa nani? Ifike kwa nani? Ziko serikali mbili, serikali za mitaa na serikali kuu.
Azungu aenda kuchukua ile vifaa. Ile vifaa mwanaume achukue.
Naomba niwaambie, hakuna sikio liwahi kuvuka kichwa, labda sikio la punda. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya shukrani hizo, sasa nieleze salamu za Mheshimiwa Rais. Rais wetu, kipenzi chetu, jemedari wetu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kinara wa Afrika, anawasalimia sana wana Makiungu na anawapenda. Kupitia mimi mwakilishi wake nimezungumza naye na kwa hakika nimeshamwambia kero zetu zote, ameahidi atanipa ushirikiano moja kwa moja kabisa. Wana Makiungu, wana Muungano wote, muwe na amani. Wakati wa kula bata ni sasa, hadi wa kuku waone aibu. CCM oye! Maana najua kuku na bata wanajua wote ni kitoweo. Sasa ukila sana bata, si kuku anaona wivu. Kwa hiyo kuleni bata hadi kuku waone aibu. CCM oye! Mheshimiwa Rais anawaomba tuendelee kushikamana, tuwe wamoja. Nawashukuru sana viongozi au wenzetu hawa waliokuwa wanaimba hapa, wameimba amani, utulivu, upendo. Viongozi wa dini mmekuja hapa, mmetuambia amani, upendo. Ndugu zangu, ni sisi ni nani tusisikie sauti hizi? Niwaombe sana Mungu atuongoze tukafate haya yaliyo maandiko ya vitabu vya Mungu, tukawa na amani katika nchi yetu. Hata kama tunatofautiana, tutofautiane kwa amani. Si vibaya kutofautiana, lakini tutofautiane pasipo kugombana. Ndiyo itakuwa ndio salama ya nchi yetu. Ndugu zanguni, tumtie nguvu rais wetu, anafanya mambo mema mazuri. Rais wetu amejitoa sadaka kwa ajili yetu. Leo anapambana na wale wanaokula mali za umma. Toka ameingia, mmeona mzee wa watu anafanya kazi nzuri. Kazi yetu sisi tulioko huku chini ni kumuunga mkono. Magufuli oye! Ambao wanasema tutamuunga mkono Magufuli wanyoshe mikono wote. Magufuli oye! Magufuli.
Magufuli kipenzi cha Tanzania oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati natoa salamu hizo, naomba niwahakikishie wana Singida Mashariki kwamba nitahakikisha natoa uongozi uliotukuka, kuwa mwaminifu kwenu na kusema mambo yenu sio yangu kila wakati, kuhakikisha kero zinazotukabili nitaenda kuzisema sehemu husika. Wajibu wa mbunge ni kusemea kero za watu. Wajibu wangu mimi nitakuwa mwaminifu kwenu, nitakuwa mnaponiita naitika na kuja kukaa nanyi. Na ndio maana nimeangalia jimbo hili ni jimbo kubwa, nikagundua ina tarafa mbili, nikagundua kwamba Ikungi na hapa ni mbali, nikaamua ofisi yangu ndogo itakuwepo Makiungu pia. Na ninaposema ofisi hii tumekaa kwa muda pale ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Kwanza mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi pale. Tumpige makofi mengi mwenyekiti wetu wa kijiji. Lakini nimepewa ardhi eneo ambalo mbunge nitajenga ofisi ndogo ya mbunge hapa hapa Makiungu, ili iwe rahisi ya mimi na nyinyi kuwasiliana na kujua changamoto zilizopo na kwenda kuzichukulia. Mfano inavyotokea mbunge miaka mitatu hujawahi kufanya mkutano kwa wananchi, huko bungeni wanaenda kuongea maneno ya nani? Maana kuna mambo mengine hayahitaji elimu kubwa kujua kwamba huyu alikuwa anaenda kuongea ya kwake, sio ya kwenu. Nilikaa nikaandika andiko maalumu, nikamwandikia baba yetu mwenye huruma Rais Dr. John Pombe Magufuli, nikamwomba mzee, tunaomba mtusaidie tujenge chuo cha VETA hapa Ikungi. Makadirio ya gharama ya kujenga ilikuwa bilioni 3 milioni 100. Niseme nisiseme? Niendelee siendelee? Rais anayetupenda sana, mtu wa Mungu, Dr. John Pombe Magufuli ametupatia bilioni 2 tujenge chuo cha VETA hapa Ikungi. Hivi tunavyoongea wataalamu kwenye hatua za mwisho za kuandaa uwanja, heka 40 tumepata pale Uliampiti. Hivi tunavyoongea Wizara ya Elimu, Mheshimiwa DC aliniambia juzi, wanakuja wiki hii, tutaenda kuangalia saiti, wataangalia ilivyokaa, haraka sana ujenzi utaanza ili tuweze kupata chuo cha VETA, watoto wetu waweze kupata ujuzi na ufundi katika wilaya yetu ya Ikungi. Hapo vipi jamani? Hapo vipi na Magufuli? Magufuli oye! Tutakwenda kuanzisha ujenzi Mungu akipenda mwezi wa 9 mwakani, mwaka wa masomo unapoanza watoto waanze kwenda shule, ili tuweze mwisho wa siku kuleta jibu la matatizo ambayo tunayo katika elimu ya wilaya yetu, na watoto wetu na kaya zetu ziweze kupata uchumi. Elimu oye! Elimu safi! Ndugu zanguni, kipaumbele changu cha pili ni maji. Maji ni uhai. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya nimepambana sana. Tulikuwa na asilimia 36 ya utoaji wa maji katika wilaya nzima wakati naingia hapo. Tukajitahidi tahidi tukaongeza ikafika asilimia 41. Kwa hiyo maana yake bado tuko chini sana kwenye utoaji wa maji safi na salama. Nikaomba kwa Mheshimiwa Rais tena, niliomba visima 50 wilaya nzima. Rais wetu mpendwa alitupatia visima 28. Visima 28 vimeanza kuchimbwa katika wilaya yetu. Tumechimba visima 8 vya mwanzo, tumechimba sasa visima 10 vinachimbwa magharibi na mashariki. Mashine zinaanza kuja kesho kutwa, zitaanza kuchimba upande wa mashariki visima 10. Tukasema visima hivi vikichimbwa alafu hamna maji yanatoka ni kazi bure. Tukasema lazima tupate fedha za miundombinu. Ndio maana Mungu si Asumani wala Daudi. Juzi nikiwa bungeni nimeapishwa tu, shughuli ikaanza hapo hapo. Nikaanza nikaomba kwenye mambo, kipaumbele changu mimi jamani, tatizo ni maji. Jamani, kweli si kweli? Wakina mama mnapata shida, nimewasikia wengine mmeimba hapa kutoka Msanja, Mnazunguka mnapigwa na kina baba jamani. Wakina baba msiwapige kina mama jamani. Mpaka wanakuja kumwimbia mbunge hapo. Ndio huo. Kina baba wamesikia wewe. Tunatatua tatizo hilo. Niliposema pale bungeni nikajibiwa tutafanya. Tukaenda kana wizara. Baadaye Mheshimiwa Rais nikiwa pale Dar es Salaam kwenye kuzindua rada ya kuongozea ndege, na labda niwaambie mwenzenu nimepata baraka kwa neema zenu, mimi sasa ni mjumbe wa kamati ya miundombinu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni heshima yetu wote. Nimepewa hiyo heshima. Maana yake nitakapokuja kuongelea barabara nitawaambia kwamba nini kinafanyika kwa ajili ya barabara yetu hii inayopita hapa. Kwa hiyo swala la maji, ndugu zangu, naomba niwahakikishie tumepewa bilioni 2 ambazo zitakwenda kutatua changamoto za maji katika jimbo letu. Na kama alivyosema Mheshimiwa DC, nikushukuru sana kwa ushirikiano. Jana tulitumia ofisi yako tukaongea na wataalamu wa wizara, tukawapa muda mpaka tarehe 2 watuletee majibu ya gharama halisi ya namna ya kujibu changamoto tulizonazo kwenye jimbo letu. Kwa tarehe 2 tutakutana nao, hakuna kulala. Wakishamaliza hapo, turuhusu fedha zianze kushuka, tujenge miundombinu, tutoe jawabu la kumtua ndoo mama kichwani. Magufuli oye! Maji ni uhai oye! Ndugu zanguni, la maji naomba tuachiane, tutalishughulikia. Tatizo hata kama litakuwa halijaisha, tutalipunguza kwa kiasi kikubwa. Watu wa Minyinga tunashughulika na nyinyi kupata maji pale, tunahangaika sana na watu wa pale Mandimu hawana maji ya kutosha. Tutahangaika kuhakikisha Kingwi maji yakae vizuri, lakini kwa pale Kingu tushachimba kisima, tutahakikisha na vijiji vingine navyo vinapata maji. Ndugu zangu, la kipaumbele changu cha tatu cha afya kwenye eneo hasa la mama na mtoto, kuhakikisha tunapunguza kabisa vifo vya mama na mtoto. Kama mlivyosema, zahanati yetu ya Mungaa tutaendelea kushughulikia, lakini wakati huo tutaendelea kusimamia utoaji wa huduma ya afya katika hospitali yetu teule. Serikali inaleta fedha kwenye hospitali hii. Hiyo hospitali kwa upande fulani inafanya kazi za serikali. Sasa tumeingia mkataba. Kwa kupitia hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kulikuwa na changamoto. Nikuombe sana kupitia serikali ya wilaya tusimamie vizuri utoaji wa huduma hapa kwenye hospitali yetu. Yamekuwepo malalamiko machache, tukae kati ya wao na sisi tuweze kuona namna ya kuzimaliza changamoto hizo, ikiwemo kuleta fedha kwa haraka za basket fund ili wasiwe na kisingizio kwamba hawapati mchango wa serikali. Ndugu zanguni, kwenye eneo la 4 ambalo ni kipaumbele changu ni miundombinu. Jimbo letu limekuwa na changamoto nyingi za barabara, miundombinu, mawasiliano. Kubwa ni barabara hii ambayo inatoka njia panda, inapita hapa kwetu, inakwenda Kondoa, inakwenda paka wapi? Handeni Tanga. Ndugu zangu, hii nayo nilipata nafasi ya kuuliza swali. Waziri pale alipokuwa anajibu swali fulani, na mimi nikachomeka la kwangu. Nikapiga hii barabara, nikaambiwa barabara hii ina kilomita 461. Nimehakikishiwa kwamba kilomita 100 zinazogusa kwenye eneo la jimbo langu tutaendelea kufanyiwa kazi haraka. Upembuzi yakinifu umefanyika, hivyo wanatafuta fedha haraka sana waanze ujenzi kutoka pale njia panda kupita hapa kuelekea Kinyamshindo. Na kwa sababu na mimi niko kwenye miundombinu huko ndani, tutaongea bila kelele, si ndio jamani eh? Hiyo ndio faida yenyewe. Sasa tutapenya penya huko, hata kama kahela kadogo kaanzie kwetu kwanza, ili tuokoe namna ambavyo barabara zimekuwa mbovu, zinaharibu hata noa zetu, zinatuchelewesha kwenda mjini, zinatuwekea mavumbi tukishapaka mafuta yetu. Ndio hivyo. Kweli si kweli jamani? Maana ukienda na kasuti kako naye kafike kamesafishika hivyo. Sasa unaenda na suti unaanza kukumuta vumbi tena jamani. Hapana, imeshatosha. Kwa hiyo naomba niwahakikishie ndugu zangu, jibu la barabara hiyo tutakaporudi mwezi wa 11 nitakuwa na jibu sahihi ni lini wataanza kujenga barabara hii kuanzia njia panda. Lakini barabara za ndani tunashughulika kupitia TARURA.
Barabara ile ya Mungaa kwenda Ntuntu, barabara ile imetengewa milioni 66 kwa ajili ya kutengeneza madaraja. Hivi karibuni mkandarasi ameshapatikana, wako kwenye mambo ya mikataba, itaanza kujengwa karibuni, hivi karibuni. Ndugu zanguni, nyinyi mnanijua mimi ni mwanamichezo. Naomba niwahakikishie vijana, nitaendeleza michezo kwenye jimbo letu la Singida Mashariki. Nitakuwa na kombe la jimbo Mtaturu Cup kila mwaka. Nitahakikisha natoa zawadi nzuri, nitahakikisha tunaanzisha ligi ya wilaya yetu ambayo haipo. Nitahakikisha kwamba tunakuza vipaji vya vijana, na najua mimi michezo ni ajira. Nataka tupate Singida United nyingi huku ili tuhakikishe tuwe na jibu la kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kimichezo na vijana wetu wanaachana na tabia mbaya. Kwenye eneo la michezo nitaongeza nguvu kwenye riadha. Namuona Nestori pale. Njoo bana nikusalimie hapa. Huyu bana ametuwakilisha Ulaya huyu muda mrefu sana. Tumpigie makofi mengi sana Nestori. Ni kijana wetu hapa hapa. Kwa kweli nilimuona na kipaji kupitia Ikungi Marathon niliyoianzisha, na ameenda nchi mbalimbali kutoka hapa Makiungu, nikimuunga mkono kuhakikisha kwamba kijana wa nyumbani tumuunge mkono. Tumpigie makofi mengi kabisa kabisa. Maana kuna mwingine ambao unaweza ukasema kwamba ninajisemea mimi, aseme mwenyewe huyu hapa. Sorry, wahaniawi. Ananiendea mara ya kwanza tarehe ngapi?
CCM oye! Wakubwa shikamoni, na wengine marahaba, na wengine salama sana. Kwa kweli jinsi mnavyoambiwa ni kweli. Mimi nimeanza riadha tangu niko shule ya msingi, lakini baadaye nikaja nikasitisha. Lakini alipotoa kombe la riadha mkuu wetu wa wilaya, ndio nilitokea hapo miaka 3 iliyopita. Sasa nikaanza taratibu, na mimi nilikuwa sijui kama nafika mbali, lakini namshukuru Mungu kwa kweli nimetokea kwake. Wakati natengeneza mambo madogo, nikawa ninaenda hatua kwa hatua, hakuniacha. Wakati mwingine naendaga, wakati mwingine napiga simu hata usiku inapokelewa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuwa mchezaji mkubwa, naenda kimataifa. Na napenda nikuambie baba kwamba tarehe 5 naenda kutengeneza visa Dar es Salaam, naenda Beiruti. Sijui Beiruti wanaifahamu. Lebanoni, nani anaweza kufika Lebanoni? Kwa mniombee wana Makiungu, mniombee wana Mungaa na watu wa nyumbani. Basi tunapokuwa huko tunapeperusha bendera ya taifa na wala sio hapa, lakini ukubwa ni kwamba Ikungi ndio inakuwa ya kwanza kwa sababu mahali nimetoka. CCM oye! Mbunge wetu oye! Naenda kutengeneza.
Asante sana. Namshukuru, mpigeni makofi mengi sana sana. Kwa hiyo nitakachofanya nitaendeleza Ikungi Marathon ambayo nimeianzisha. Ninajua eneo hili lina kipaji la riadha. Wanariadha hao wakipata nafasi wakawekewa mipango mizuri, tutapata wachezaji wengi kutoka hapa na wataenda kutangaza nchi yetu kutokea hapa Ikungi. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wanariadha wote, wapenzi wa riadha, tutakwenda kuimarisha riadha katika jimbo letu. Lakini kama haitoshi, ndugu zanguni, nimegundua changamoto nyingine, tuna tatizo la kiwanja kizuri cha michezo. Nimshukuru sana mwenyekiti, amenipa eneo hapa, liko karibu hapo na uwanja wa ndege. Nimepewa eneo linakaribia eka 6. Nitajenga ofisi ya mbunge pembeni kidogo, nitajenga uwanja wa kisasa wa michezo katika mji wetu. Na leo tunavyoongea, nilikuwa nimemuita afisa mipango miji, tayari amekuja ameangalia kiwanja kinafaa, haraka sana michoro iwekwe sawa. Baada ya hapo tuanze kujenga. Kipindi hicho wakati mvua inanyesha, tutatifua pale, tupande nyasi za kisasa, mwisho wa siku tuzungushe uwanja wetu uwe ni stadium ya Makiungu. Niliwaambia pale Ikungi, utamaduni ndio utambulisho wa jamii. Nimegundua utamaduni wetu unakufa. Watu wanakwenda kisasa, wanasahau asili yetu. Mimi nimekubali nitakuwa mfadhili wa utamaduni wa Mnyaturu katika eneo letu hili. Nitatengeneza mashindano maalumu kujogo tano malanda mumwi.
Malanda uhigo, malanda omumwi. Tupige makofi mengi sana kwa ajili ya malanda omumwi. Malanda uhigo aintotenda. Leo tenda amumwi. Chuya nyamba. Otijo ruwanja. Tio ruwanja. Atio ruwa basi. Tutabadilisha muda. Badala usiku itakuwa mchana. Maana malanda wanyoho wa uhigo. Choina. Ili hawa vijana wanaozaliwa leo wakutane na utamaduni wetu, wajitambue. Mimi nimegundua baadhi ya kuna maeneo ukienda huko mjini unakutana na binti anasema mimi sio Mnyaturu, lakini umora wapi hii kero hiyo ni chora kiungo ili. Kwa hiyo naomba nao ukiwafundisha mila wakajitambua watajivunia. Kwa hiyo kupitia hilo nayo tutakutana na wazee wa mila, tutakaa, tutapanga mpango wa kuweza kufanya kukumbusha mila zetu na tuweke makumbusho maalum ya Mnyaturu katika eneo letu. Si ni sawa eh? Utamaduni oye! Utamaduni safi. Sasa angalia kama hapa nini ya chone ni none yena. Chimo roho ya makofi nao. Tendo ndio lendo oye. Ndugu zangu, ni kabla sijasema maneno machache ya kubadilisha tabia, sema kubadilisha tabia. Kabla sijasema maneno ya kubadilisha tabia, nimalize ya kiserikali. Mmechagua madiwani ambao chama chao hakina hata ofisi, maana yake hakina address. Mkiwa na tatizo la diwani mnaenda kumwambia nani? Hamna. Mnachagua mbunge ambaye hata asipokuja hakuna mahali pa kuhoji. Miaka 9 leo mliwahi kwenda kuhoji wapi kwamba mbunge hajaja kusikiliza shida zetu? Mliwahi kwenda? Mnaijua ofisi hiyo? Leo ukiuliza CCM kwenye tawi, hata kama nyumba inataka kudondoka, lakini wapo, si ndio jamani? Tuwapigie makofi CCM na nyumba zao. Leo hii ofisi ya kata iko pale. Kama ni diwani wa CCM naenda kwenye mwenyekiti wa kata, wewe tutafutie diwani wako yuko wapi? Maana yake mtu ana address, si ndio? Leo mbunge nimewambia CCM wilaya wana ofisi. Mkinitafuta mkinikosa mtanipata tu. Msiponipata nyinyi sipokei simu, katibu wangu atanipigia, mwenyekiti wangu wa wilaya atanipigia. Ndugu zanguni, vyama vingine vinaishi maisha ya kambale, kila mmoja na sharubu. Sio rahisi kumwambia kila mmoja ameteka sharubu zake. Mtoto ana sharubu, mama ana sharubu, baba ana sharubu. Nani mkuu wa nyumba? CCM oye! CCM safi! Leo hii chama kinashindwa hata kutoa taarifa ya ruzuku zinazotolewa na serikali. Jamani, vingine sio vyama, vingine ni magenge. Mkichagua huko nanyi mnajiingiza chaka. Nimewaambia tuache ushabiki kwenye mambo ya msingi. Vyama vingine vya mfukoni. Hakuna mahali katiba inafuatwa, hakuna mahali. Ni mtu mmoja akisema mambo yameisha. Juzi nimesikia wabunge wa chama cha Chadema wanalalamika kwamba wanalazimishwa michango na mwenyekiti wao. Mmesikia mkusikia? Ndugu zanguni, kuna mdudu mmoja mdogo anaitwa kupe. Erana ndio kinyaro. Kufa. Kufa ina akili nyingi. Kufa. Ayi kufa. Kufa ina tabia mbili. Ihali nyoi kinyamnyezo. Unaweza leo ukaamua ng'ombe wako ukamuuza kutoka kwa Juma kwenda kwa Asumani, kufa iruna pesa ng'ombe alinjwa. Iheo ing'ang'ania bali. Kufa anyi kufa. Watobucha wakigita ng'ombe kufa Kifa. Ikheo ya yelile golyam sakami. Kufa. Wendo hinja. Waheya mukunja wa rompeo nyama ya sakani. Kufa. Irune. Pesa ng'ombe hinjwa. Sasa akili nyoi. Akili oni? Kufa. Soge hene na ku. Sonkofa. Chomo rosoge ya haki kuzoki. Oh, kufa. Irune masikini. Swali si unisamee naipiga hiki ndani ieleweke. Hawajui kama kupe hajui kama ng'ombe ametolewa ngozi, kang'ang'ana kwenye ngozi. Ng'ombe yaho nyama yahoa yahoa jiko andu watenda supu andu gonywa kova kio mukonja maji mukonja ining'inie haho yolia maliwa ehanyama ke ng'ombe panga mwaniwe hainge anyankova wamehao homo kunja wano wendo homa kova irune irune kova ke hoi. Ha?
Mheshimiwa Mbunge mwanangu Miraji Jumanne Mtaturu, nikumanyie kufuma ung'inyo wako wagulile kijeshi uyenje wako kwantu ni wiji utii na uaminifu ni wiji. Nakufa muko haho nakufa mwanga ho mantu ayai aodima mwako ikaija kofo ng'iji ndito ng'iji ndio akombwe Afrika veve nikufa kijeshi imyangi yako mwanangu.